Ni kweli, akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Hii minyororo ikatwe, hiyo minyororo inakatika. Akisema utafufuka, usitie shaka, amesema atarudi. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili, walikwenda kulitazama kaburi. Walikuwa wanafikiri wamezika mbwa, walikwenda kulitazama lile kaburi. Inasema Biblia kwa Kiswahili changu hichi, inasema walienda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Nategemea kuona siku moja waliofikiri hautafufuka kimaisha wanakutana na wewe unatembea. Waliokuwa nasema hautainuka wakutane na wewe siku moja umenenepa nenepa mahali, umeongezeka ongezeka mahali. Ulikuwa hauna mtoto una watoto, ulikuwa hauna hela una mabilioni, ulikuwa hauna kazi. Na aliahidi siku ya tatu anafufuka. Ndio maana nasema lazima utembee na ahadi za Jehova kwenye maisha yako, kwa sababu zinatimia. Hata kama wangeweka jiwe, wakaweka na walinzi, wakaweka na mihuri, maisha yako lazima yatoke. Yesu alikuwa anawaenjoy tu. Ahadi za huyu mzee ni ndio. Aliposema siku ya tatu nitakuwa hewani, oh, wazee wakamfuata mfalme mguu kwa mguu, wakaenda kwa mfalme. Walipofika wakamwambia mfalme, yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Sasa sisi tunaona wow, tupe walinzi wakalinde lile kaburi, wasije wanafunzi wake wakamwiba usiku wakawatangazia watu wamefufuka. Udanganyifu wa mwisho ukawa ni mkubwa, lakini mfalme akawaambia, ninyi mna askari, lindeni mnavyoweza, lindeni mnavyojua, wekeni walinzi kila mahali, kwa sababu mnao. Lakini mimi kama mfalme nilishaonywa na mke wangu nijiepushe na mtu huyu. Yeye yote na ukalala. Si mnasema mna lindeni mwe. Ehe. Walipokabidhiwa lungu vichaa, wakasema kuhani mkuu, leta muhuri. Wakaletwa walinzi, wakagongwa mihuri, na lile jiwe likagongwa muhuri, kwamba yani ukilitikisa kidogo si muhuri utapishana. Halafu akitokea ametoroka, walinzi watachezea kichapo, kwa sababu wana mihuri pengine ya moto. Inasema Biblia ile siku ya siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na wale wengine wameandaa vitu, wanaenda kwenye lile kaburi, wanasema jamani, nani atatusaidia? Lile jiwe wanafikiri amezikwa babu yao, wanabeba vitu kwa ajili ya kwenda kutoa heshima ya mwisho, wanafikiri lile jiwe la kutokuolewa, lile jiwe la kukataliwa, lile jiwe la kuachika, lile jiwe la kutokuzaa, lile jiwe la kukosa hela, afu likakaliwa. Afu yololela na kumpebe ngosha ya mwigulu yolola nipande. Bwana Yesu asifiwe. Kina Mariamu wakashangaa. Acha kina Mariamu waje washangae siku moja. Acha kina Mariamu waje washangae. Mtu umepigilia suti ya hela. Kina Mariamu wanashangaa kwamba huyu tulimwacha ombaomba, tuliachana naye kule Kigoma.